Kuna ajali nyingi zilipangwa kuanzia Januari, hujaziona lakini zilipangwa. Lakini kusema Mungu nakushukuru kwa kuniamsha salama, ujue wewe kuna mambo hayawezi kukupata. Maana yupo baba yetu anaomba, anapangua kwa ulimwengu wa roho. Una neema wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema mtego umevunjika. Sema mtego umevunjika. Kumbe shukrani inaleta kuvunjika baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanalenga yakupate, na leo yanavunjika tena kwa jina la Yesu. Na leo yanavunjika kwa jina la Yesu. Yule ambaye anaamini tokea Januari kuna mabaya yalikuwa yamepangwa pia hajampata, nisikie vigelegele na nderemo na vifijo, ukimrudishia Bwana utukufu kwamba yale yote yalikuwa yamepangwa Bwana umeyavunja kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Maanisha sema asante Bwana Yesu. Mwambie Bwana asante kwa kuniokoa na meno ya adui zangu ambao hata ndoa haijamezwa leo kwa jina la Yesu. Biashara yangu haijamezwa hadi leo kwa jina la Yesu. Kazi yangu haijamezwa mpaka leo kwa jina la Yesu. Afya zangu hazijamezwa mpaka leo kwa jina la Yesu. Unapoongea maneno hayo kwenye ulimwengu wa roho kuna badiliko ya kutoka kwenye uharibifu kwenda kwenye uzima. Kama unaamini wewe haya. Sema wow. Haleluya. Haleluya. Nafsi yetu iliokoka. Sema nafsi zetu, biashara zetu, kazi zetu. Shukrani inaleta wokovu kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwa watoto, kwenye huduma, kwenye chumba, kwenye kazi, kwenye biashara. Nafsi yako iokolewe kwa jina la Yesu. Wanaookolewa kwa jina la Yesu, unapoendelea kumshukuru Mungu, wewe kuona mpenyo, hata adui akiweka jiwe, yeye atakwenda kwa jina la Yesu. Hata akiweka ukuta, utaruka kwa jina la Yesu. Hata akiweka gogo, safari yako iko pale pale, kama unaamini pale pale. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika. Sema mtego umevunjika. Shukrani inakuja mtego wa mauti, inakuja mtego waliotoka kwa biashara, inakuja mtego waliotoka kwa mwanamke anapenda anataka uachike, lakini shukrani itakuja huo mtego. Kuna wanaopenda kule kazini, ile shukrani itakuja mwisho. Wote wanaokufanyia wabaya kazini kwa ajili ya Yesu. Kama unaamini leo, simama useme asante Yesu, hawaniwezi, sikamatiki, sishikiki, maana Bwana uko pamoja nami. Wewe mwenyewe hata pamoja nami utaimaliza, hata ukamilika bahari. Niseme aya ya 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 ya. Unavyopiga kelele kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anasema apatie. Unavyopiga kelele, kuna uchungu, kuna vita vinaumbika. Nyumba aliyosema Baba ya biashara, ya ndoa, ya kazi, ya huduma inaanza kuinuka. Wewe uliyefungua moyo wako ili umshukuru Bwana ya kufuata yote aliyosema Baba kwa jina la Yesu. Kama unaamini alisema amen. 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 Kama una mikono yako miwili, ukiwa umesimama, nilikuwa naonyesha kipaza hiki kwa kuna sauti kwa Baba, unyanyue mikono yako miwili. Utapiga makofi ya nguvu ukimwambia Bwana, na hii ni ibada ya shukrani. Umenipa mikono, umenipa kinywa, umenipa macho, umenipa ndoa, umenipa mchumba, umenipa biashara, umenipa fedha, umenivusha hata kati ya adui zangu, umenipigania, umenishindia. Mungu kwetu ni kimbilio na msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Utapopita wewe, baada unamshukuru Bwana katikati ya bonde la mauti, mabaya hayatakupata wewe. Wanatani haitakaribia mwani mwako. Ongeza makofi, inua mikono yako juu, umpe Bwana Yesu makofi, umfanyie ibada ya shukrani, na kuona umepenya, na kuona umeinuka, na kuona umestawi, na kuona unavuka.